Kongo oye! Amusikie? Kongo oye! Wazalendo oye! Wazalendo oye! Niko na furaha kubwa sana tena sana kuwa mbele yenu hapa. Mungeona furaha yenye niko nayo, najua mungeshindwa na kuinyangula. Lakini kama niko na ile furaha, nimekuja na mheshimiwa liwali makamu vice gouverneur excellence Jean-Jacques Elakano. Bandugu kwenye kuna babembe wanasemaka hivi, oh ti bati wito tanga ni kusema kwenye kuna kuya hii gari hii, kabla siyasema mambo yenye nitasema, maanake kutakuya vya ajabu. Wazalendo hoye! Wazalendo hoye! Acha nitoe shukurani yangu ya dhati mujina ya coordination ya wazalendo mu Sud Kivu. Mimi mwenye mnaniona hapa, wengi wananisikia kwenye maradio, kuma réseaux sociaux. Mimi ni wa Obwela Mwila Dalton, niko secrétaire général, tena niko porte-parole wa mouvement politico militaire inaitwa CNPSC. Munaijua? Inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Mu niveau ya coordination provinciale ya wazalendo, mimi ndio naangalia presse na media, yani mimi ndio porte-parole wao. Kwa hiyo mimi naanza kwanza kuambia nyinyi wandugu, mbele amukukua mnatuona hivi. Mbele tulikuwa tukifika hapa Baraka ni sherti ikuwe usiku, tena tutarudi usiku. Mbele ilikuwa bakisikia Dalton iko Baraka ni alerte générale, bakisikia Dalton iko Sebele ni alerte générale. Lakini ile yote ilitokana na nini? Ilitokana kwa sababu sisi hatukukuwa mabandi, hatukukuwa mabandi, hatukukuwa ba coupeur de route. Au moins tulikuwa tunafanya kazi ya kutetea nchi yetu. Ese! Ese! Na wakati tulikuwa tunatetelea nchi, régime ambayo ilipita iliona sisi tulikuwa mwiba, sisi tulikuwa blocage ya projet ya régime ambayo ilipita. Mnajua régime yenyewe ilipita? Mnaijua? Ni régime ya nani? Ni régime ya nani? Mnaiogopa manake mnawaza tena batarudiaka. Voilà, ni kusema ile régime ilipita na ilituona sisi vibaya, lakini sisi hatukuwa watu wabaya. Sisi tulikuwa tuna défendre cause yenyewe tunaita cause noble, la défense de l'intégrité territoriale. Ndio maana sisi tulikuwa mpori. Kwa hiyo Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wakati anaingia ku pouvoir anasema hapana, nyinyi ndugu zangu, kazi ambayo nyinyi mlifanya porini amukukua mabandia. Mwenzangu ambaye ameniachia mimi madaraka, mlikuwa mwiba kwake. Kwa hiyo mukuje tutumike kazi pamoja, tutetele nchi yetu pamoja na mweze. Ina maana tuna haki kabisa ya kumshukuru Rais Tshisekedi kwa kutupatia fursa ya kutembea barabarani, kwa kutupermettre tutembee mugari. Angalia leo tunapewa gari, leo tunapewa gari. Leo sie badalto tunaanza tembea na maveste.
Tulikuwa tunatembea na magodio, leo tunakuwa na maveste. Leo na mimi naweza nikatongoze hapa, mwanamke atanipenda, haiko vile? Me tulikuwa na chawa. Kwa hiyo asiye shukuru ni kafiri. Tena tunatoa shukurani kwa mheshimiwa liwali wa jimbo, gouverneur titulaire, mwenye aliweza kudépêcher vice gouverneur kwa hii ambayo hiki kitendo ambacho amekifanyia sisi wazalendo wa territoire ya Fizi. Na mweze Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, hatujue kama tutakwambia nini, lakini kitu ambacho tutakuomba mheshimiwa, wazalendo wako nyuma yako. Na kitu kingine hapa kwenye hii gari ilitokea mheshimiwa, gari zingine ziongezeke, wala hata avio ziongezeke. Ni kusema tunaomba mfuko yenye ilinunua hii gari, ile mfuko tena zingine pesa ziongezeke na mweze. Na wazalendo wako hapa mheshimiwa, acha nikuonyeshe wazalendo ambao wako hapa. Nani? Chalumba, mupite mbele. Nani? Mupite mbele, mupite mbele. Mutajiprésenter tu mbele ya kiongozi, unasema jina yako na mouvement ya kwako, sababu hapa nyinyi ni coordination. Mabari iko inaenda ya kwamba mumeachana, kuko division, kuko maconflits. Ina maana mutajiprésenter hapa, mheshimiwa aone ya kwamba hapa déjà ni coordination na muko mnatumika dans l'harmonie. Ndiyo maverres zenye ziko pamoja mheshimiwa, ni sherti ziwe zinagongana gongana kidogo kidogo. Kwa hiyo naomba micro, tunaanza hapa, utajiprésenter tu na mouvement yako na unapatia mwingine.
Jambo kwa wote. Jambo. Mie ni Gazele Ilangi, vice president wa FDCC inayoongozwa na Jemadari Kakobanya Pwenzero.
Mimi ni Colonel Moise Kotazo. Mimi ni mwakilishi wa mouvement ya FCRN inayoongozwa naye Jemedar Milenge Ishibunane Zilambo.
Jambo kwa wote. Kwa jina naitwa Masumbuko Biuro. Mimi niko chargé na finance mu CPLC bar FABB yenye inaongozwa na mzee General Ngoma Nzito.
Jambo jambo. Mimi ni Evariste Fazil, mwakilishi wa groupe de jeunes inayoongozwa naye General Queen Sierra Trezo.
Amjambo, mimi naitwa kwa jina la Emedi Milela Joseph. Mimi ni G1 wa mzee General Rene Itongwa, yaani natumika ku MPLC FPLC Uvira, na mimi nakuja na delegation ambayo ilikuya na FARDC kwa kufa mixage ya force navale Fuma et force navale ya arrière. Merci.
Jambo mkutano. Jambo tena. Mie naitwa kwa jina la Kaheno Semura. Mie njo commandant secteur wa FABB hata hapa muvile ya Baraka. Asante.
Kibukila Mazambi Prince Sao, représentant nze mtetezi mu ville ya Baraka, observance wa coalition ya force zote mu ville ya Baraka.
Jambo tena. Kwa jina naitwa Chalumba Leonard, komanda 3e bataillon CNPSC inayoongozwa Amuri William ya Kutumba. Asante.
Ndiyo mheshimiwa, hawa ndio vijana ambao wanatumika hapa Baraka. Hawa ndio wanatumika hapa Baraka. Mnaweza kuwa mko mnasikia mahabari ya division, mnaweza kuwa mko mnasikia mahabari walipigana, walikorogana. Hapana. Bingine bitu bako banaongea uongo wala kuextrapoler, lakini wanatumika pamoja. Na mimi ninawaza kabla mwa muyakamata megaphone, vijana hawa Muwe nao confiance. Asante.
Wa Fizi na wakaaji wa Baraka, mjambo.
Jambo.
Sitakuwa na maneno mingi ya kusema. Nitaanza kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu kunipatia uzima na pumzi siwezi hata kufanya kitu yoyote. Haiko hivyo? Tashukuru watoto wa Fizi, wakaaji wa Baraka na wakandokando, wazalendo wakiwemo, ambao waliweza kunichagua massivement na kunituma kama mbunge wao pale Kinshasa, huku nikitoka meilleur élu wa territoire ya Fizi. Mujue bila hiyo singiweza kufanya hiki kitendo nafanya leo, na kuko vingine vile nilifanya. Nashukuru Rais Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye aliweza kuniteua kwanza kama vile mshauri wake mkabine yake comme conseiller wa chef de l'État, na akanidésigner kukota ya parti nikuye ku Sud Kivu comme vice gouverneur wa province yetu ya Sud Kivu. Namshukuru pia Mheshimiwa Liwali Jean-Jacques Purusi. Kama uko na shefu mubaya hauwezi fanya kitu yoyote, hasa ukikuwa vice. Ni bongo ni kweli? Ni yeye kwanza ameniruhusu mie kuya huku na maprojet zangu za siasa za chama na vinginevyo, anakuwa ananisapoti. Kwa hiyo shukurani pia zimurudilie. Ndugu zangu, hapa nimekuja essentiellement juu ya wazalendo. Munatoka kutoa hotuba ya kuonesha ya kwamba kama leo munakuwa na heshima sio tu hapa Kongo, même ku niveau international, ni kwa sababu Rais Felix Tshisekedi alichukua madaraka na akawatambua kama wananchi ambao munapigania udongo wenu na usalama wa nchi yenu. Hilo jambo msikuwe na lisahau, msilisahau hata siku moja, juu yeye ndio aliwapatia ile uhuru ya kuanza kutembea, kukua bega kwa bega na FARDC na kutambulikana kama watoto wa nchi. Sio jambo rahisi, kwa sababu mbele ya yeye kusigner ordonnance, loi yenye ina consacrer RAD, réserve armée ya République, nilikuwa Kinshasa, najua mengi, alipewa pression za ajabu za wazungu. Ukiwareconnaître pale batu kupitia loi, basi utakuwa una créer milice, utakuwa una créer warugaruga. Lakini Rais Felix Tshisekedi alisema ce sont des compatriotes congolais na lutte yabo iko noble. Il est allé jusqu'à vous qualifier de héros. Mutu mubaya ni ule mwenye ajue kwenye alitoka, kwenye iko na kwenye kunaenda. Ndio maana nilitaka kusisitiza kuambia ndugu zangu, amuko hapa juu ya kupingana na serikali. Serikali ndio iliwapatia hiyo. Muko hapa juu ya kusaidiana na serikali na kusaidiana na jeshi la serikali. Msipingane na serikali. Hawezi kupinga serikali ambayo inakupatia mafaa, serikali ambayo inakureconnaître, serikali ambayo inatangaza sifa zako mdunia. Leo wala kesho hakutakosa kukuwa wazalendo kati yenu, wenyewe watapewa médaille, wengine watakuwa promus mu macoordination provinciale na wengine watatambulikana mserikali kwa sababu walipigania nchi. Tumikeni sambamba Na mkuu wa jeshi ambaye yuko hapa Bwana Makelele, yeye ndio anawajere, mumsikilize. Yeye ndio anajua magumu yenu na yeye ndio anajua nini anaweza kuwasaidia katika ile kazi ya kijeshi. Mtumike pia na viongozi wenyewe wako établi, des autorités politiques kama maire de la ville, administrateur wa territoire. Bref, mukuwe chini ya drapeau na mukuwe chini ya mamlaka ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Najua ni hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Kwa kumalizia, juu hatutasema mengi, sio ya mara ya kwanza, hatutojitapa. Hali ambayo tumepata huku kwetu Kivu inapele kila leader, inapele kila kiongozi achangie juu amani kuilinda na kuipata sio rahisi. Hali ambayo ilikuwa ya kutukimbiza sie wote makambi na Nyarugusu, wenyewe wajakimbiaka. Tunaweza kuambia sisi wa tulikimbiaka hapa, tulitakaka zama na kukufa wengi mula Tanganyika, na kuna mafamie mingi likufa, tukaenda fika kwenye udongo ambao uko wetu, tukatiliwa nafasi ambayo tusingiweza kuishi. Wengi wetu wengine wakasoma chini ya miti, kule ikakuwa shida, kutembea shida, kibali. Ndio maana nimejisikia kwa ruhusa ya liwali kuwashukuru, kushukuru wazalendo juu walitusaidia, na washukuru kwa sababu mimi binafsi waliweza kusikia wito wangu. Msisahau kama kabla ya Bukavu kamatiwa na vile ya Goma, nilikuja huku kuwatembelea, na kama niliwatembelea nilikuja kama vile lidere wenu, nikawaambia ya kwamba ndugu yangu, kwa kuweza adui msibakilie Fizi, juu nilijua Fizi ndio bastion ya resistance, nilijua Fizi ndio shina depuis Mobutu na depuis Lumumba. Fizi inakuwa na histoire yake particulière. Na sasa nilikuya nikawahimiza, tukafanya coordination pamoja, nikasema ndugu kamanda Yakutumba, uende na watu na wengine wako hapa, twende tufunge barrière pale Uvira Kamanyola. Juu kama tufunge barrière pale Kamanyola, tutakimbia hapa Fizi. Juu Uvira kikamatiwa hapa hatutaweza kupigana vita, itakwesha kwa mnyumba, vita ya mnyumba inakuwa nguvu. Me hapa tuconstitue base arrière. Nikasema Ngoma Nzito, weye bakia huku uongoze opération ya kupigana na maadui, adui wa Twiganeo na wale wa Red Tabara ambao wako katika milima za sehemu za Minembwe, na muliweza kunisikiliza, tukashirikiana na mkafanya hivyo. Aliyebaki huku pamoja na wengine wa kamanda wa mouvement zingine zingine, watetezi wengine, warene wanani, mulitumika, mulimaintenir Fizi isianguke, isiingie mikono ya adui, mulimaintenir Baraka isianguke, na leo inapatia watu kuwa na amani. Uvira, japokuwa mahabari za kila leo siku kwa siku inatombe inaenda, wapatriote walisimama wima wakasema ya kwamba hatutokubali. Wako wengi kule wakamanda wenu ambao wanafanya hiyo kazi. Ukibembe banasemaka ya kwamba yelongo taikyo nia iko hivyo. Nilijisikia kwa moyo wa shukurani mimi nikiwa katika période hii comme leader na kiongozi wa tarafa wa Fizi ambaye anainukia kiserikali, nilisema niwakoshe machozi Kuna wazalendo ambao wako na fia njiani, anatumikia serikali, anapigwa bal mais juu ya distance ya kufika kwa hopital mu maconditions mzuri, analaga dunia, anaacha watoto, anaacha bibi, wanateseka. Ndio maana nimejisikia kuchanga hii jeep ambayo ni ambulance, iko na kitanda ndani, na waza wa journaliste wataangalia sawa, watafungula milango, chauffeur akue pale, iko na sirène yake. Ninapatia hayo na nimekuja na porte parole yenu juu mkabizi na yata wakabizi, sio ya kufanya nao ambiance. Kitu hata kikuwe kya haye, kama ujue ukichunga kitaharibika. Maintenance njo kazi, na muitumikie mwa ile fonction yenye tunawapatia hayo. Yaani munyinyi wazalendo kunakuwa pia waganga, kunapasha kuwa muganga mule na matériel kidogo, juu kukiwa shida usikose kutiliwa damu, anatanda ufike kwa hospitali. Kukiwa tatizo bakubebe kwa hospitali nzuri, na ile iko na possibilité ya kukusafirisha hata kilomita 30, 50. Shida yenyewe tuko nayo huku kwetu ni shida za barabara. Kuna mafasi yenye haiko vraiment praticable. Mutajua namna ya kuikinga, msibebe mbarabara mbaya, kesho ikie kuwa kubakia épave. Mtajua pia namna ya kuéviter surcharge. Kila kitu ukitia surcharge magari utakuta châssis inakufa. Donc il y a un nombre minimum requis ya kuingia mule ndani. Bref, na waomba muichunge vizuri na mutumike vizuri, mwe wenye munaformer coordination hapa Baraka juu ya kuwa na sécuriser wenzenu wenyewe wanakuja na shida ya magonjwa. Hata mwenyewe anaweza kuwa na magonjwa ya kawaida tu, anaweza pata magonjwa ya nguvu, na sana anapata ile magonjwa, il faut kumacheminer kwa hospitali. Kama ni mzalendo, il faut kumsaidia, na mutafanya hivyo juu muko kimoja, na kama muko kimoja mutatumika kwa pamoja. Geste mimi nafanya aizuie wengine watoto wa Fizi na watu wengine wa roho njema kufanya ingine ya juu juu, shida ziko mingi. Mwingine anaweza saidia madawa, mwingine anaweza saidia hata kusubventionner centre de santé wala kuwajengea ka centre de santé. Mwingine anaweza kusaidia mambo kaza wa kaza ambayo kwenu ni kilonda ndugu. Ila mimi nimefungua uwanja na kome na gisi ninavyokuwa na desturi, sitaki mambo ya kuboronga kusema bila kutimiza. Watu wameshaanza kuniita Jean-Jacques Elakano, ni kusema na kutenda. Ninaposema na ninatenda, sitasema kitu na akionekana. Ndio maana nitawakabidhi, takabidhi coordination yenu ambayo tumekuja naye, ameteuliwa kunishindikiza, na mtapita naichukua na mnaenda nayo juu ya haraka haraka. Waliniambia kwamba iko na tanke mbili ya carburant, mais moya tu njo ingali amo carburant ile ingine ilifaa nini isha kuisha, na najua mko na matatizo, itaanza kwa ta ole carburant, carburant yawa, je ne veux pas que murançonner. Unaona, ni gari ya kubeba watu kwa hospital. Sasa tunajaza tanke mbili ni à peu près 200 litres. 200 litres c'est vraiment amplement suffisant. Hapa kwetu tulikia tulitia mafuta ya mpya yenye ina garantir kilométrage ngapi? 5000. Unaona? Donc na tuliangalia kila kitu, tulileta technicien wenu, waliangalia na technicien wangu baka approuver. Kwa hiyo nitabachia pesa ya Ya kununua mafuta juu muongezee kwa ile tanke moya. Unaona, ni mambo ya visuel, haiko njo coordinateur, eh? Njo responsable hapa no? Sikia Lumba. Sawa. Tatia karibira mule kwa niaba ya wengine, na hii hapa bazalendo bebiko hapa hapa venye balikuya mweye, donc ba responsable ya magrupe mbalimbali. Sa munapokea ugari, munaenda kukishe yenu, sa mutaongea na mnafanya reunion, si inabidi mkunywe Fanta, sisemi kukunywa chupa eh? Mtakunywa Fanta eh? Eh. Unaona Joy, hakuna charge de finance. Sawa, hiyo ni yenye sa mtaikala na munakunywa soda, munasema mkubwa alituachia kitu na akasema tukunywe soda na tupange koma itakuwa natumikishwa mwali ya mzuri. Kwa hiyo bila kukawa tamkabidhi contact ya gari na ndani bajournaliste baone baseme bobile bope taenda naeko bana ba politicien